Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika ahkam za talaqa, na leo katika darsa yetu tutazungumza kuhusu hukmu at-talaq, hukumu ya kutoa talaka. Je, sheria inasemaje? Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba al-aslu fi talaqi al-ibahatu, kwamba asli ya kutoa talaka inafaa au inajuzu, lakini maulama wengi kabisa yadhhabu ila anna at-talaqa ta'tarihi al-ahkamu al-khamsa, wanakwenda kwa kusema kwamba hii talaka inaweza ikachukua na kubeba ahkam mbalimbali ambazo tano, yani inaweza ikawa ni haramu hiyo talaka uliyotoa wakati huo, au inaweza ikawa makruh, inachukizwa, au inaweza ikawa ni wajiban, ni lazima kutoa talaka, au inaweza ikawa manduban, inafaa, au inaweza ikawa mubahan, yani upo katika rukhsa. Ndugu zangu Waislamu, tukisema kwamba talaka ni haramu, wakati gani talaka inakuwa ni haramu? Ikiwa huyo mume amekusudia kumpa madhara na maudhi mwanamke. Kwa mfano, amemwacha ili atakapokaribia eda yake au mwisho eda yake amrejee, yani kamwacha mwisho wa, yani akaribia yani kamwache kwa lengo kwamba itakapokaribia eda kumalizika amrejee tena, amtese tena, kisha yutalikaha, kisha amwache tena, yani kwa njia ya mateso, yani kwa njia ya kumuudhi na mfano kama huu. Na vile vile inaweza ikawa ni makruhan, ikawa inachukiza, si jambo zuri, bighairi sababi yaktadhihi, ambapo atakapokuwa ana sababu ambayo si ya msingi, ma istiqrari alhal, na hali ya kuwa hali za ndoa zimetulia, yani hali ya ndoa yake imetulia, wastiqamati alhayati zawjia, na mambo yamenyooka, mambo ya maisha ya ndoa yake, lakini talaka anaitoa sio kwa lengo gani? Hana lengo wala hana sababu yoyote ya msingi. Kwa hivyo kuitoa talaka kwa namna hii na hali ndoa imetulia inakuwa ni jambo ambalo linachukiza kabisa kisheria. Ndugu zangu Waislamu, wakati gani ndoa au talaka inakuwa ni wajibu? Pale wanapoona wale ambao wanaosuluhisha kuto kuenea ugomvi na wakahisi kwamba hakuna uwezekano wowote wa kuendelea maisha baina ya ndoa ya hawa wawili, na kama itaendelea itakuwa ni kupeana maudhi na mateso, na hakuna njia yote ile isipokuwa njia hii ya talaka. Kwa hivyo katika hali kama hii, wenye ilmu wanasema itakuwa kuitoa talaka mume ni wajibu, ni lazima kuondoa huu uhasama, kuondoa hizi fitna na mizozo ya ndoa. Ndugu zangu Waislamu, unaweza vile vile ikawa talaka ni mubaha, inajuzu, kwa maana kwamba atakapohisi mume kwamba bado hajapenda au hajafurahika na mkewe na hajahisi furaha na mapenzi na haoni utamu wote wa ndoa, basi anaweza kwake yeye akatumia njia talaka kwa kuachana kwa salama na amani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio baadhi ya hali ambazo wenye ilmu wamezitaja, na kila hali yategemea dhurufu, zikiwa ni nzuri Au zikiwa ni mbaya. Wallahu a'lamu wa ahkam.